Na wewe si vibaya ukamwomba Mwenyezi Mungu akupe watoto, na pia ukiwapata endelea kuwaombea wema, na ukiwapata endelea kuwakuza katika malezi mema. Anza dua na usimamie malezi yao. Tuna watoto wana miaka 10, 15 hawajui kusoma Qur'an. Wallahi hawajui. Na tushughuliki nao. Hawana hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hata moja. Mtoto ana miaka 10 hajawahi kuswali hata siku moja. Kwa nini? Huko kutawadha kwenyewe hajui. Lakini mambo mengine yote tunamsimamia anayafanya. Makosa. Muanzishie mtoto wako tangu mwanzo malezi ya Kiislamu. Tangu mwanzo. Na hakikisha mtoto wako anaanza kupractice kuswali akiwa na umri wa miaka 7. Aanze kuswali akiwa na umri wa miaka? Jamani, mnanielewa? Miaka mingapi? Miaka 7 mzoeshe kuswali, njoo naye msikitini hapa. Nyumbani ukiswali swali naye. Yaani haikubali ile swala akiwa na umri wa miaka 7. Na akifika miaka 10 pambana ikiwa ameacha swala. Yaani ukiingia nyumbani kitu cha kwanza mtoto wako muulize umeswali. Tushasema sana na tutaendelea kuyasema. Kitendo cha kudelay miaka 7 ukamwachia, miaka 10 ukamwachia, huyo atakuwa swali umri wake wote. Atakuja kuswali hapo anapotaka, atakapoona sasa labda, lakini bahati mbaya swala yenyewe haijui. Hajui abadhi swala, hajui hayati swala, hajui furudhi za swala, hajui shuruti za swala, hajui sunani za swala, hajui mubtilati swala, hajui makruhati swala, hajui auqatu swala, hajui, lakini yuko msikitini kwa sababu tatizo ni lako. Lakini msikitini yupo. Anaswali amin amin. Mungu watoto wetu Innamal hayatu aqidatun wa jitihad. Innamal hayatu aqidatun wa jitihad. Maisha ni akida na jitihada.
Jitihada.
Muamini Mungu kwamba yupo na anaweza na anapanga kila kitu, lakini fajitahid, uwe na juhudi pia ya kuyatengeneza mambo kwa dua, kuwasomesha watoto, kuwaminya, kuwapiga. Ifika wakati unampiga wala usione uchungu, mpige. Kwa nini yule anampiga mwanawe? Kwa sababu aswali. Lakini matatizo tunayo sasa, ukimpiga mtoto anaenda kukushtaki polisi, na kesho unafungwa. Huku nayo inakuja sasa hivi. Huku inafanya? Inaingia, maskini ya Mungu. Ulaya huko umsemeshi mtoto, ukamwambia wa, na anakuambia we. Hii ipelekeni vizuri tu. Ulaya ukimwambia mtoto naye anakuletea kesho unakamatwa. Kwa nini umemtukana mtoto wangu jamani huyu? Na haki ya kumpindisha hivi. Na sasa imefika. Lakini ndo dalili ya nini? Ya kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojiwa na Jibril alayhi salam, alipomuuliza yale maswali matatu, akaja mwisho akamwambia sasa nieleze kiyama ni lini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wamal mas'ulu anha bi'alama minasail, mimi unayeniuliza sijui, lakini wewe unayeniuliza unajua kiyama ni lini. Akaambia basi kama hutaki kunitajia, fa akhbirni an amaratiha, nieleze alama na dalili za kiyama ni lini. Sawa eh? Akataja nyingi, katikati akasema wa antalidal amatu rabbataha, wa antalidal amatu na siku atakavyozaa mjakazi kumzaa bwana wake. Moja katika tafsiri za kuzaa mjakazi kumzaa bwana ni hii iliyokuwa nayo sasa, baba kumzaa baba yake, baba kumzaa bosi wake. Ndio tushafikia watoto wetu ni mababa, sisi wenyewe ni nini? Unaogopa sasa vipi? Ah bwana wewe, aka naogopa bwana wewe. Huku kwetu hatuwaogopi kwa serikali sana lakini tunaogopa ukimsema huyu ataondoka. Ataondoka huyo. Tunajua watoto siku hizi, usimseme bwana we, ataondoka. Piga kofi moja tu aondoke huko. Kwani akiondoka ndo nini? Sawa.
Mwambie bwana huyo ukimkataza atajinyonga, na akajinyonge. Mnanisikia? Mnanisikia vizuri? Hii masala bwana wewe bwana huyu nikimwambia ende chuoni huyu hataki huyo. Shaenda nyumba moja amemkuta mtoto mimi analia. Nini? Kisa kaambiwa nenda chuoni. Ndo analia hivi. Nikamwambia bahati yako wako. Ingekuwa wangu mimi yeye leo huyu ningempeleka analia huyu chuoni akasome Qur'ani. Jamani, mnanielewa vizuri? Kuweni serious na jambo. Mkikosea hapa hapa mwanzo basi watoto hamwapati. Ndio hao antalida al-amatu rabbata, mtu kumzaa mjakazi wake. Mtoto unamuogopa na kusimamia hivi. Unasemaje mzee? Sikiliza. Unajua bwana wewe tena huyo, wewe ndio. Nilikuwa nataka ushauri tu, lakini kwa namna ninavyokuona wewe ili jambo ulitaki, basi fanya mambo yako, endelea tuna mambo yako. Ndio anaendelea. Umuulizi mtoto kavaa nini, au amekujia na saa, mtoto umeipata wapi? Muulize umeipata wapi? Kanzu mpya anakuja tena mtoto wa kiume. Je, kaka hongwa? Bwana, hii kanzu umepata wapi? Mimi nimekununulia nguo zako sita tu. Najua kanzu mbili, suruali mbili na mashati mawili. Hii kanzu hii uji uji. Umepata wapi mafuta hii? Ajieleze. Ndivyo tulivyolelewa zamani sisi. Subutu, yani saa 2 hujarudi nyumbani usiku. Nani kakwambia? Kakwambia nani? Lakini sasa hivi mpaka saa 4 hajarudi na unajua yupo wapi? Sio hujui, unajua kwamba yupo kibanda umiza, yupo disco, yupo sinema. Wamekuja wenzake hapo akaondoka nao. Wamekwenda wapi? Wameenda kubeti. Msiwe hivyo. Sasa hivi watoto wote tumemwachia mzee mmoja anaitwa Mzee Kisasa. Mnamjua Mzee Kisasa? Makila mtoto watoto wa kisasa hao. Hivyo Kisasa kaoa wake wangapi? Hapana. Innam alhayatu aqidatun wa jitihad. Maisha ni akida, lakini lazima na wewe uwe na juhudi ya kuyanyoosha maisha. Yapange maisha yaende unavyotaka wewe, alafu unamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kikubwa kikubwa kabisa ni kuandaa kizazi kijacho. Hakuna kitu kinachojifanya. Kitu kinachojifanya chenyewe hakuna. Sharti ukikiona kimefanywa, kimefanyika, ujue kimefanywa. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu atatuongoza katika njia iliyokuwa sawa sawa. Na leo tumemalizia hapo kisa cha Ibrahim na hayo mambo, lakini nadhani kesho tutaendelea nacho. Nataka